Ikiwa leo tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2022, mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadud na makamu wake kutokea nchini Oman wamekuja Zanzibar katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa ajili ya makabidhiano ya majokofu ama water coolers ambazo wamezikabidhi katika ofisi ya Mufti.
Hayya 'alal falah.
Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana leo hapa na jumuiya ndugu zetu wa Al-Wadud Charitable Group au Organization ambayo sasa imekuwa karibu zaidi na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kwa maslahi ya wana Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanasaidia nguvu za serikali kuona kwamba wananchi wanapata huduma zile muhimu. Na hii si mara ya mwanzo, lakini vile vile tunategemea kwamba haitakuwa mara ya mwisho. Kwa hiyo baada ya maelezo haya sasa, nafikiri tunaelekea upande wa viongozi wa Al-Wadud Charitable Group kwa ajili ya makabidhiano ambayo wana mafriji haya ya maji ya baridi, mafriji 8 ambayo wamekusudiwa kukabidhiwa ofisi ya Mufti Mkuu na kuyatumia katika matumizi yale ambayo na maeneo yale ambayo yanaonekana kwamba yatasaidia watu wetu.
Samahat Sheikh Mufti Zanzibar wa Samahat Sheikh Naib Mufti Zanzibar والشيوخ الكرام والجماعة الحاضرون، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukakutana na wazee wetu na mashekhe wetu na viongozi wetu na walimu wetu ambao walitupa elimu na tukaanza tukaenda nje. La pili, tunashukuru vile vile serikali kutupa ruhusa kuingia nchini. Bila kutupa ruhusa tusingeingia. Kwa hiyo tumepata visa, tumeingia alhamdulillah, na tupo kwenye usalama na amani. Lakini vile vile tumeshukuru kuja kupata fursa kumwona Samahat Sheikh na kumwamkia na kupata baraka zake. Na siku zote unapokutana watu wazima wenye elimu walipewa zawadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukutana nao peke yake ni neema kubwa. Kwa sisi tunatoa shukrani sana Sheikh, hatuna la kusema ila tunatoa shukrani sana kwenu. Na tumekuja kama sisi ni ndugu na ni friend of Zanzibar, na hii ni mara ya pili kwa taasisi yetu ya Al-Wadud tumeungana tena kwa kuendelea kuleta angalau neno shukurani, angalau neno shukurani kwa yale ambayo tuliichuma kwenu, na inshallah tutaendelea biidhnillah kufanya zaidi na zaidi biidhnillah. Inshallah tupo na Ramadhani inakuja, lakini inshallah kabla ya Ramadhani tukuja na ziara nyingine biidhnillah kuja kuonana na nyinyi na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kupeana zawadi baina ya ndugu ni furaha na kuzidisha mapenzi. Kwa hapo natoa shukrani sana kwa ndugu zangu wote wa Al-Wadud nchini Omani, na leo tumepata fursa kama ilivyokuwa fursa ya tamani kwamba nyote mlitamani kuja kuonana na Samahat Sheikh, lakini tumejichagua kidogo tuje kuonana naye. Kwa hiyo mustakabali na nyinyi karibuni sana pate kupata baraka za Samahat Sheikh. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na sisi tumefurahi sana kupata zawadi ambayo kwani mnaita ndogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, na malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu mtakwenda kuyaona na mtajua kwamba mtakitoa Mwenyezi Mungu akithamini, na sisi tumekithamini, na Mwenyezi Mungu akitukuza kakipa adhama ajira.
Jazakallahu khair.
Sana sana.
Jazakallahu khair.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, wageni wetu watukufu ambao wametuletea zawadi hii, tunashukuru sana. Na tunashukuru kwa sababu ni wajibu wetu kuwashukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tarau annakum kafatumuhu, anayekufanyieni wema na nyie mlipeni wema, na ikiwa kwamba hamna cha kumlipa basi muombeeni dua. Sisi cha kuwalipa hatuna, tunakuombeni dua Mwenyezi Mungu akuzidishieni zaidi na zaidi, ili mpate nguvu ya ziada kuweza kutoa kuyafanya haya na mengine kuliko haya. Kwa hivyo zaidi ya hayo tunakutakieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu akutilieni baraka katika riziki zenu. Mwenyezi Mungu akufungulieni katika mambo yenu, atufanyie wepesi katika shughuli zetu, atufungulie sisi pamoja na watoto wetu na nchi zetu hizi zote kwa pamoja, baina ya Omani na Zanzibar ni ndugu wa damu katika asili yake, tuendelee kubaki hivyo inshallah. Asante sana, nashukuru.